Halo, hamjambo kila mmoja mahali ambapo mlipo, tunawakaribisha tena asubuhi ya leo kwenye ibada. Karibuni kwa ibada hii ambayo tunawaletea moja kwa moja kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega mjini. Tunaamini ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekutunza, Mungu amekuweka salama, na ni wakati mzuri sasa wa kumwabudu Mungu, kumpa Mungu utukufu hata mwezi huu mpya ambao ametupa, mwezi wa tano, na jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Kwa hivyo tunawakaribisha waimbaji wetu na watuletee wimbo, na wewe pia tunakukaribisha ushiriki pamoja nasi. Karibu.
Tunakuabudu Bwana, twakupa sifa zetu.
Oh yes, Jesus, tunakuabudu.
Wewe umetukuka.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana.
Unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
Wewe ni Bwana uliye karibu na watu wako. Wewe ni Bwana ambaye unastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakubariki, tunaliinua jina lako. Bwana wa majeshi, umesifiwa ulimwenguni, umetukuka zaidi ya majina yote. Pokea sifa na ibada kutoka katika vinywa vyetu mchana wa leo. Ulimwengu wote unakusifu. Bwana, tunakupa ibada ya mioyo yetu. Pokea mioyo yetu, pokea maombi yetu, sifa na shukurani zikurudie. Bwana, mchana wa leo tunajikabidhi mbele zako. Unajua kila kitu kutuhusu. Unajua changamoto ambazo wengi tunapitia. Unajua hata Bwana mahitaji tuliyo nayo. Leo hii twanyenyekea chini ya miguu yako. Tunakuuliza ushuke kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, ushuke kwa upendo wako, ukutane na kila mmoja na msikilizaji wetu mahali alipo. Bwana, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu. Kuna wale ambao Bwana ni wanyonge, hawajisikii vizuri asubuhi ya leo, mambo magumu yamewafikia. Baba, waguze asubuhi ya leo, wape kila sababu ya kufurahia, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunajua umewaleta umbali huu ukiwa na mpango mzuri kwa ajili yao. Wacha utukufu wako ukaonekane, wacha baraka zako zikaonekane, watu wako wakuhisi na wakufurahia wewe, kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mahali ambapo ulipo, tunajua ya kwamba Mungu anaendelea kukutenda mema, nasi tunakukaribisha kwa ibada yetu baada ya kusikia nyimbo za kumtukuza Bwana na kuruhusu Roho wa Mungu atuzungumzie. Tunajua ya kwamba Bwana amesikia maombi yetu na anakaa katika sifa za watu wake, kwa hivyo amefurahia ibada yetu. Nasi tunakukaribisha. Nataka tusome neno la Mungu ili liwe baraka kwetu mchana wa leo, na itakuwa vizuri sana. Na ninajua ya kwamba Mungu ametujalia, ametuwezesha kuweza kufika Jumapili ya kwanza mwezi huu, na tuna matumaini makubwa sana. Katika maandiko matakatifu ya leo ambayo tunaenda kusoma yanapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Na sijui kama mtu una Biblia ya Kiswahili mahali. Okay. Hata hivyo tunapoangalia, kama una yako ya Kiingereza tutasoma hii alafu tutasoma ya Kiswahili na itakuwa vizuri. Nitasoma Kiingereza alafu pia tutasoma Kiswahili. Neno la Bwana linasema kuanzia sura ya 11 mstari wa 17 unasema, on his arrival Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. Bethany was less than 2 miles from Jerusalem, and many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed at home. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now God will give you whatever you ask. Jesus said to her, Your brother will arise again. Martha answered, I know he will arise again in the resurrection of the last. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies. And whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? Yes, Lord, she said to him. I believe that you are the Christ, the Son of God, who has come into the world. And after she had said this, she went back and called her sister Mary aside. The teacher is here, she said, and is asking for you.
When Mary heard this, she got up quickly and went to him. Now Jesus had not yet entered the village, but was still at the place where Martha had met him. When the Jews who had been with Mary in the house, comforting her, noticed how quickly she got up and went out, they followed her, supposing she was going to the tomb to mourn there. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, "Lord, if you had been here, my brother would not have died." When Jesus saw her weeping and the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. "Where have you laid him?" He asked. Come see, Lord," they replied. Jesus wept. Then the Jews said, "See how he loved him." Kiswahili tunasoma maneno haya. Kiswahili, Yohana sura ya 11 mstari wa 17. Neno la Bwana nasema, Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha alimwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufalme siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ijapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule aliye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yuko anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alipokuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walikuwamo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo uone, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hayo maneno ninajua ya kwamba umewahi kuyasoma wakati mwingine, si maneno mageni, ni maneno ambayo yanatufundisha mambo mengi sana. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na Jamii moja katika mji wa Bethania ambayo ilikuwa ni jamii marafiki zake. Jamii hii kulikuwa na kijana aliyeitwa Lazaro pamoja na dada zake wawili, Martha na Mariamu. Na tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa ametembea katika boma hilo kwa muda mwingi au mara nyingi, na hao watu walikuwa ni marafiki zake. Na tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa katika shughuli zake za kawaida akiwa anahubiri kule Jerusalem, na akaondoka kule akienda kwingine kuhubiri, na akaletewa habari, akaletewa ujumbe ya kwamba Lazaro rafiki yake ni mgonjwa na Yesu alikuwa aende amsaidie ili asife. Watu walijua ya kwamba Yesu ni mponyaji, kwa hivyo wakataka aende kumponya Lazaro. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuenda, alikawia na aliendelea na shughuli zake za kawaida kwa muda, na tunaambiwa ya kwamba hata alikaa siku 4. Na Yesu akaambia wanafunzi wake kwamba angetaka sasa waende Jerusalem, samahani, kule Bethania, kwa sababu wanataka waende wamuone ndugu yao aitwaye Lazaro kwa kuwa amelala. Wale wanafunzi wa Yesu walidhani Lazaro alikuwa amechoka na shughuli nyingi, kwa hivyo amelala kawaida, lakini Yesu alijua ya kwamba huyo ndugu alikuwa amekufa. Na maandiko yanasema Yesu akachukua hatua akaenda. Na alipokuwa akienda, kabla afike kwenye lile boma, tunaambiwa ya kwamba habari ziliwafikia wenye nyumba Martha na Mariamu ya kwamba Yesu anakuja. Na kwa hivyo Martha akakimbia kwenda kumlaki Yesu. Na Martha alikuwa ana masikitiko mengi sana, kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa anashindwa, kwa nini Yesu amekawia kuja na kwa nini anakuja sasa? Lakini kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, akaamua aende amwambie mambo haya mapema. Na Biblia inasema Martha alipofika akamwambia Yesu kwamba kama ungelikuweko hapa ndugu yangu hangekufa. Ninajua una uwezo na hata Mungu ana uwezo wa kukupa kile unachotaka sasa. Yesu akazungumzia Martha akamwambia, ndugu yako ataishi ama atafufuka. Martha akasema, ninajua atafufuka lakini si sasa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi najua watu watafufuka siku ya mwisho, lakini sio sasa. Lakini Yesu akasema, mimi basi ndio ule ufufuo wenyewe. Na akamwambia Martha, kama kweli unaniamini, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Martha akasema, mimi naamini wewe ni mwana wa Mungu. Hakusema ameamini kwamba Yesu anafufua. Alisema ya kwamba Yesu, mimi naamini wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema Yesu akaona kuendelea kubishana na huyu mtu, imani yake haikuwa nzuri, haikuwa imekuwa mahali ambapo Yesu alitaka. Na Biblia inasema Yesu akaendelea na shughuli zake, na huyu dada akawachana na Yesu na akaenda kumwambia dada yake Mariamu ya kwamba eti Yesu amefika. Nafikiri hata alimwambia sasa ndio huyo jamaa anafika. Na Biblia inasema Maria aliposikia hivyo aliondoka, na alipoondoka akaenda kwenda kumlaki Yesu, na alimpata Yesu mahali pale pale ambapo Martha alikuwa amempata. Na Biblia inasema Mariamu naye pia akamwambia Yesu yale yale ambayo Martha alimwambia. Lakini kuna kitu tofauti hapa ambacho tunaweza kujifunza kutokana na Mariamu. Biblia inasema Mariamu alipofika mahali ambapo Yesu alikuwepo, jambo la kwanza alisujudu, alianguka miguuni pa Bwana na akamwambia Bwana, ninajua kama ungelikuwa hapa ndugu yetu hangelikufa. Na Biblia anasema baada ya yeye kusema hivyo hakuongeza jambo lingine, lakini aliendelea kulia chini ya miguu ya Yesu, akiwa amemwaga roho yake yote chini ya miguu ya Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuendelea tena kuongelesha yeye kama vile alivyomuongelesha Martha. Biblia inasema ya kwamba Yesu alivutwa, aliweza kushikwa na hilo tendo la dada huyu, na Biblia inasema akauliza moja kwa moja ya kwamba mmemweka wapi? Na Biblia inasema kwa mara ya kwanza Yesu akalia.
Yesu akalia mbele za watu. Tunajua ya kwamba hakuna jambo lilikuwa linatisha Yesu, na kwa hivyo Yesu angelia. Hata tunaambiwa hata wakati alikuwa anateswa pale msalabani hakulia. Kuna watu wengi hata walimpiga, lakini hakuwa akilia, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyejua ni mambo gani yaliyo mbele zake. Lakini Biblia inasema huyu dada alipolia na watu wengine waliokuwa hapo wakilia, wakaguza moyo wake. Jambo hilo linanifundisha jambo. Mchana wa leo nazungumzia habari kuhusu jinsi ya kuguza moyo wa Bwana, jinsi ya kuvuta uwepo wa Bwana na kusababisha mambo yatendeke. Biblia inasema ya kwamba hawa wadada walikuwa na hitaji ambalo lilikuwa ni hitaji lao. Ndugu yao alikuwa amekufa, ndugu yao alikuwa amezikwa, na Yesu alikuwa amekuja kwa sababu yao wote wawili, na alikuwa amekuja kwa sababu Lazaro pia alikuwa ni rafiki yake. Na Biblia inasema Yesu akazungumza na dada mmoja aitwaye Martha, akamwambia nimekuja. Martha akamwambia kama ungelikuwa hapa Yesu ndugu yangu hangelikufa, lakini kwa sababu umekuja wewe karibu. Lakini Yesu alimwambia ndugu yako ataishi. Martha akasema ninajua ataishi wakati wa ufufuo wa mwisho. Na wakati ambapo Martha aliambiwa Yesu ni ufufuo, Martha akasema ninajua wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba mwisho wake Yesu hakuweza kuvutwa na mazungumzo ya Martha na akaendelea na shughuli zake. Na Biblia inasema ya kwamba mtu aliyeguza moyo wake aliitwa Mariamu. Mariamu alimpata Yesu mahali pale pale ambapo Martha alimpata. Mariamu alisema maneno yale yale kwa sababu hitaji lilikuwa ni lile lile la ndugu yake kufa. Akasema kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangekufa, na akalia, akamwaga roho yake, akaguza moyo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yangu ni kwamba hata leo hii Yesu ambaye aliyeguzwa na moyo wa Mariamu na ikasababisha Yesu afanye jambo, ndiye yule Yesu ambaye tunamwabudu leo na ndiye Yesu ambaye tunamtumikia sasa. Yesu ni rafiki yetu, Yesu ni mwokozi wetu, Yesu ni Bwana wetu, kama vile alivyokuwa Bwana wa wale wapendwa waliokuwa na hitaji.
Amen. Yes.
Walipompelekea hitaji lao, Biblia inasema ya kwamba Mariamu akaguza moyo wa Yesu kwa sababu ya vile alivyoweza kumwendea Yesu. Tofauti wapendwa inakuja hapa. Kile ambacho kinaleta utofauti, watu wengi tunaweza kwenda kwa Yesu, lakini mawazo yetu yamegawanyika. Tunaweza kwenda kwa Yesu, lakini roho zetu ziko kwingine. Roho zetu zinahangaika na mambo mengine. Tunaweza kuwa tunaonyesha Yesu upendo wa mdomo tu wa kawaida, kwa sababu ni kawaida, lakini ndani ya mioyo yetu mpa mioyo yetu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipotazama Mariamu, akaona mtu ambaye amemwaga roho yake, amemimina roho yake, amepeana mzigo wake wote, ametua kila jambo alilokuwa nalo moyoni na amemwachia Yesu. Mariamu hakutaka kuzungumza lingine, alipomwambia tu ndugu yangu amekufa, na akamwachia Yesu. Na Biblia inasema Yesu akaona moyo ambao ulikuwa umempa ibada. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema dada ule akasujudu, akaanguka miguuni pa Bwana. Dada huyu inaonekana alikuwa amejua kuna siri kubwa katika miguu ya Bwana. Ni huyu dada ambaye pia tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 10 ya kwamba Yesu alipotembea nyumbani kwao, alipokuwa anatembelea hii jamii, Mariamu pia alichagua kukaa chini ya miguu ya Yesu mpaka Martha akalalamika. Mpaka Martha akasema ni tabia mbaya kwa msichana kukaa mbele ya mgeni wakati ambapo mgeni ametembea na anakosa kwenda kushughulika na kumpa kitu. Kwa hivyo Yesu akamwambia Martha, tafadhali, huyu dada kile ambacho amechagua ni cha muhimu sana hata kuliko kile unajaribu kufanya. Wewe ndio unafanya mambo mazuri, ndio uko na shughuli nzuri, ndio wewe unajali, Lakini huyu dada kuna kitu ambacho amechagua ambacho hakuna mtu yeyote anaweza kumnyang'anya. Na Biblia inasema alichagua kukaa miguuni pa Bwana, kusikiliza neno la Bwana, kuacha neno la Bwana likae katika maisha yake. Na Biblia inasema pia wakati huu Yesu anatembea wakati wa shida, anakaa chini ya miguu ya Bwana kumpa ibada. Anamuita Bwana, Bwana wangu. Anampa Bwana yote, anamwekea mizigo yake. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu anaguzwa na moyo uliovunjika, moyo uliobondeka, moyo ambao unatafuta kutoka kwa Bwana.
Amen.
Unamuona huyu dada anasababisha Yesu kulia na kutenda jambo. Wapendwa, sijui kama kweli kuna mtu yeyote leo ambaye unaweza kumkaribia Yesu na hata usababishe Yesu alie, usababishe Yesu aguzwe na kile ambacho unachomweleza. Yesu kile anachofanya, wapendwa, hana mapendeleo. Sio kwamba Yesu alimpendelea Mariamu. Sio kwamba Yesu alimuona Mariamu kuwa bora kuliko hata Martha na wengine. Kile kilichofanya Mariamu akawa bora machoni pa Bwana ni ibada aliyopeana. Hakuna mtu yeyote anayeweza kumwabudu Mungu na amimine roho yake mbele za Bwana na amwange mahitaji yake mbele za Bwana na aachwe na Bwana. Lazima Bwana atamshughulikia. Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo tunajifunza mambo mazuri kutoka kwa huyu dada anayeitwa Mariamu. Tunaambiwa huyu ndiye dada ambaye anayeitwa pia Mariamu Magdalena. Hatuna hakika, lakini inaaminika ya kwamba huyu ndiye yule dada ambaye anaitwa Mariamu Magdalena. Tunaona habari za Mariamu Magdalena katika kitabu cha Yohana sura ya 20. Yohana anazungumzia vile ambavyo huyu dada alivyokuwa ameweza kwenda na wenzake kwenye kaburi wakati Yesu alipokuwa amefariki. Na Biblia inasema alikuweko hata mpaka wakati wa mwisho Yesu akazikwa, huyu dada akiona. Na wakati ambapo walipokaa siku ya tatu waende wampake mafuta, aliandamana na wadada wengine. Aliandamana pamoja na mama wa Yesu na yeye na dada mwingine. Na Biblia inasema walipoenda pale wakawa wamekuta ya kwamba Yesu hayupo tena kaburini. Tunajua ya kwamba hata wanaume pia walikuweko, Yohana pamoja na Petro walikuweko kwenye kaburi pale kushuhudia kilichokuwa kimetendeka. Lakini tunaambiwa hao wengine wote walipogundua ya kwamba Yesu alikuwa hayuko kaburini, kile walichofanya, ati Biblia inasema walirudi nyumbani kwao. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 20 tunaambiwa mambo hayo ya kwamba waliorudi kwao. Na waliporudi kwao walirudi na ujumbe gani? Walirudi na ujumbe wa kukatisha moyo, wa kukata tamaa. Walisema ya kwamba tumeenda pale tumepata ya kwamba Yesu hayuko. Tumekuta hatujui alienda wapi. Na kwa hivyo bado kwanza mambo yamekuwa mabaya. Amekufa na pia amepotea. Kwa hivyo hatujui sasa tufanye nini. Lakini Biblia inasema wakati ambapo dada huyu alipoona wenzake wakirudi, yeye alibaki pale. Na Biblia inasema kile alichofanya, hakubaki pale kufanya mambo mengine. Ilikuwa ni kulia na kutafuta na kuitisha na kusema nitafanya lolote lile hadi nimuone Bwana. Awe amekufa au akiwa hai, ningetaka kumuona. Ningetaka at least nimpe kwa heri ya mwisho. Ningetaka nimpake mafuta, nimwambie ya kwamba nilimpenda hata kama amekufa. Biblia inasema alipokuwa akiendelea kungojea na kuomba na kulia, Bwana akajitokeza kwake. Haleluya. Biblia inasema Bwana akaonekana. Bwana ambaye watu walikuwa hawamuoni, Mariamu akamuona. Na Biblia inasema akamsujudu. Wengine hawakuwa wamemsujudu, walienda bila kumuona, lakini yeye akamuona, akamsujudu, akampa ibada. Huyu ni dada aliyekuwa mwenye kupeana ibada. Bwana anayeguza moyo wa Mungu. Nataka ujifunze kwamba aliporudi, alirudi na ripoti.
Kwamba amemuona Bwana, amekutana na Bwana, akarudi na ripoti ya kwamba Yesu yuko hai. Haleluya! Yeye ndiyo mtu wa kwanza kutoa habari ya kwamba Yesu yuko hai. Yeye ndiye mtu wa kwanza kuwatia wenzake moyo waliokuwa wamevunjika moyo, wakisema ya kwamba hatujui yuko wapi, hata amepotea, sasa hatujui kutakuwaje. Na ndio naamini ya kwamba wengine waliamua kuenda kwao. Wale ndugu wawili waliokuwa wakienda kule Emmaus waliamua kuenda kwa sababu ya vile ambavyo walivyokuwa wamechoshwa na habari ya kwamba Yesu amekufa na pia amepotea. Hii ndio ilifanya hata wakina Petro wakaamua waende wavue samaki, kwa sababu hakuna kitu wameona, hakuna mahali ambapo wamekutana na Yesu. Lakini mwanamke aliyekuwa anajua namna ya kuvunjika, namna ya kutoa ibada, namna ya kumwagika mbele ya Bwana, anakuja na ujumbe, anawaambia nimemuona Bwana. Anakuja anasema Bwana amefufuka, yuko hai, twende tukutane naye Galilaya. Wapendwa, mambo haya yanakufunza nini? Mambo haya yanakufundisha nini? Mungu hujibu maombi na Mungu anasikia kila hitaji tulilo nalo. Lakini wapendwa, namna ya sisi kumwendea Mungu pia inajalisha. Bwana huangalia ndani ya mioyo. Bwana huona moyo ambao una imani, moyo ambao umevunjika, moyo ambao una matumaini ndani yake. Bwana angetaka kuona tumemwachia mizigo yetu. Katika kitabu cha Yohana Mathayo 11 mstari wa 28, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana anataka kuona watu ambao roho zao wanaziachilia kwake, wanampa ibada. Je, wewe ni mmoja wao? Wale ambao tunaweza guza mbingu, tunaweza sababisha mbingu ishuke, tunaweza sababisha Bwana afanye jambo. Wapendwa, ukiyumbayumba kwa imani unakosa baraka za Bwana. Lakini ukiwa mtulivu mbele za Bwana na kumwachia Bwana kila mzigo ulionao, Bwana anaweza kubadilisha hali yako. Bwana akaleta mabadiliko katika nyumba. Tunaambiwa ya kwamba watu walikuwa wanaomboleza katika boma, kilio kikaisha. Wale waliokuwa hata wameajiriwa kama professional mourners wakakosa kazi, kwa sababu Yesu alileta mabadiliko. Biblia inasema watu waliokuwa wakilia wakaacha kulia, na watu wakaanza sasa tena kusifu na kushukuru, na furaha ikaweko, vicheko vikaweko. Wapendwa, hali yako inaweza kuwa imekuwa mbaya, huzuni imekujaa kama vile huzuni iliyokuwa imejaa katika lile boma. Mambo yako yanaweza kuwa yamekuharibikia na unaona kwamba hauna matumaini, kama vile dada wale wawili walimwambia Yesu, sasa wewe ulichelewa, sisi hatuna matumaini. Kama ungelikuweko mwanzo tungekuwa na ndugu yetu, lakini sasa tumempoteza. Nataka ujue ya kwamba hata wewe mahali ulipo, kama kuna jambo ambalo unaona kwamba umepoteza na unaona kama kwamba jambo hilo limefika mwisho, Yesu anaweza kulibadilisha. Na kile unachohitaji, weka tumaini lako katika Bwana, weka imani yako katika Bwana, kuwa mtu wa kuabudu Bwana. Wacha maneno mengi na kierere mingi na maswali mengi, peana moyo wako mbele za Bwana na acha Bwana atawale. Na Bwana akitawala, ana uwezo wa kukurejeshea kile ambacho kimepotea. Haleluya, Bwana asifiwe. Una uwezo wa kucheka tena wakati ambapo una huzuni. Una uwezo wa kufurahi tena wakati ambapo furaha imetoweka. Kwa hiyo mchana wa leo sijui ni nini ambacho unachopitia. Nataka ujifunze kuwa mtu wa kutoa ibada. Biblia inasema Bwana anawatafuta watu. Katika Yohana 4, Bwana anawatafuta watu ambao watamwabudu yeye katika roho na kweli. Hao watu watakapomwabudu Bwana wataguza roho yake. Haleluya. Bwana anaguzwa na ibada ya mioyo ya watu. Kwa hivyo kuwa mmoja wa wale ambao watakaomwabudu Bwana wakati huu tunaopitia shida za kila aina, wakati tunapopitia hata majanga haya ya korona na majanga haya ya mafuriko na majanga ya njaa na vitu vingi, Bwana ana uwezo wa kubadilisha hali yetu ikiwa tutampa ibada. Kwa hivyo ningeomba Bwana akusaidie na Bwana atusaidie tunapoendelea kupeana mioyo yetu kwa Bwana, naye Bwana atabadilisha hali yetu kwa sababu ni Bwana anayejali. Bwana akubariki sana kwa kutusikiliza.
Amen.
Pengine unahitaji ambalo limekusonga sana, tunataka kuomba pamoja nawe. Mungu akuinue na akutende mema. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kila siku. Bwana, unajali kila mmoja wetu na unajali yale ambayo tunayapitia. Unaweza kuwa mmoja wetu amekuwa na shida ambazo zimeweza kumlemea, hata anasikia kukata tamaa, anasikia ni kama amefika mwisho. Lakini Baba, ile furaha uliorejesha katika boma lile la kina Lazaro, una uwezo Baba wa kurejesha hata katika hilo boma la huyo mpendwa anayetusikiliza leo. Wewe unaweza badilisha haya. Bwana, msaidie msikilizaji wangu awe mtu wa kupeana moyo wake kwako, awe mtu wa kuamini neno lako, awe mtu wa kungojea miguuni pako, asiwe mtu wa haraka, awe mtu Baba wa kutamani kukaa mbele zako. Wewe unajibu kwa kila mmoja wetu. Kutana na huyo mpendwa ambaye ni mgonjwa, kutana na huyo mpendwa ambaye anapitia hali fulani isiyokuwa nzuri. Inua maisha yake, rejesha matumaini yake, wacha akupe ibada, nawe sifa zitakurudia milele. Asante kwa sababu unaguza watu wote wanaotusikiliza na unatenda mema kulingana na uwezo wako. Neema yako na itutoshe. Twaomba haya katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tupa muda wako na kuweza kushiriki nasi katika ibada. Kwa hivyo mahali popote ulipo, sisi tunakupenda, tunakutakia wakati mwema. Endelea kumwamini Mungu hata wakati huu mgumu. Bwana hatatuacha. Bwana hataachana na sisi, bado ana mpango na sisi, na wakati unaofaa atakuja tena kuturejeshea yale ambayo tunapoteza, na tutarejea tena kuwa na furaha kwa sababu Bwana ni mwema. Endelea kuwa mwaminifu, mtumikie Bwana, kuwa baraka kwa wale ambao walio karibu na wewe. Omba na wale ambao wanahitaji msaada wa maombi. Bariki mtu na kile ambacho unaweza kumbariki. Acha Mungu atawale, kwa sababu wewe ni Bwana ni Mwokozi na Bwana ni mtawala wa maisha yetu, na kila jambo litaenda shwari. Tuonane tena kwa ibada ingine, na wakati wowote ambao Mungu atatujalia tena tutakutana nawe na itakuwa vema. Ubarikiwe, wakati mwema. Amen.